Salamu alaikum mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kesho Bora. Tupate kujenga kesho iliyo bora, na hii leo tupo hapa katika eneo hili la Itigi. Maeneo haya maarufu wanaita Oyster Bay. Oyster Bay hii sio ya Dar es Salaam, ni Oyster Bay ya Itigi katika wilaya ya Manyoni katika mkoa huu wa Singida. Nimekuja hapa Ngaa, katika kiwanda cha Ngaa ama Singida Ngaa kutazama namna ambavyo mjasiriamali huyu amenufaika kutokana na BBT. Mara zote huwa tunasema jenga kesho iliyo bora, kwa maana BBT wamekuwa wakitazama vijana katika nyanja tofauti tofauti, hiyo katika swala zima la kilimo, swala zima la uwekezaji viwanda kama hivi, kwa maana mnyororo wa mazao ambayo yanatokana ama mnyororo ambao unatokana na mazao ya shambani, lakini pia katika swala zima la madini, katika uvuvi, ufugaji, kote huko BBT wamekuwa wakiwatazama vijana kwa jicho rahimu kabisa. Jicho hilo la BBT limewezesha hii leo kufika hapa eneo hili la Oyster Bay hapa Itigi katika wilaya ya Manyoni katika mkoa huu wa Singida kutazama namna kijana huyu alivyonufaika. Mimi ni Maulid Kambaya. Unachoona hapa, hii ni alizeti. Na bila shaka watu wanafahamu alizeti ina matumizi mengi kweli kweli. Miongoni mwayo utafahamu leo katika kiwanda hiki cha kijana wa Kitanzania ambaye atengeneza bidhaa za Kitanzania kwa malighafi ambazo zinatokana na Tanzania, lakini pia wanaozalisha malighafi hizo pia nao ni wa Tanzania. Hii ni Kesho Bora. Mimi ni Maulid Kambaya. Karibu tena pamoja nikupitishe kwa namna ambavyo BBT wakiamua wanafanya kweli.
Aya, twendeni shambani.
Naam, mtazamaji, hapa nimo ndani ya Singida Ngaa, kwa maana kiwanda cha kuchakata mazao yanatokana na alizeti katika eneo hili la Itigi hapa wilaya ya Manyoni katika mkoa huu wa Singida. Lengo kutazama namna ambavyo vijana wanawezeshwa na BBT na wao wanatoa fursa kwa vijana wengine na hata ambao sio vijana, ili mradi basi watu wanapata ajira na maisha yanakwenda vizuri kabisa. Hapa ndani nimekutana na mwenyeji katika eneo hili ambaye ndiye ambaye aliwezeshwa na BBT, kama ambavyo unaona kwa mbali shughuli mbalimbali zinafanyika hapa, na hapa naungana na Haji Ngaa, tuzungumze naye aje atuambie kile ambacho kinafanyika hapa, harakati zilikuwa namna gani, kupita hatua moja kwenda hatua nyingine.
Tumethubutu kuanzisha kiwanda cha alizeti kwa maana ya kuongeza thamani kwenye zao la alizeti kwa ajili ya kushika mkono wakulima, kwa pamoja tujenge taifa letu.
Ni nini hasa ambacho unakifanya katika eneo lako hili?
Sisi tunachukua mazao ya alizeti kutoka kwa wakulima, then tuna process, tunaongeza thamani, tunapata mazao mawili au matatu. Tunapata mafuta ya alizeti kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya nyumbani. Wakati huo tunapata mashudu kwa ajili ya kupeleka viwandani. Wakati huo tunahudumia mifugo kwa maana ya mashudu kwa ajili ya chakula cha mifugo.
Nataka nifahamu ilikuwa rahisi kiasi gani na ugumu kiasi gani kuanzisha kiwanda kama hiki?
Cha kwanza kabisa ni kuthubutu na kujenga mawazo ya kuangalia changamoto iko wapi na kuitumia changamoto kama fursa. Tumeona maeneo haya kuna mbegu nyingi za alizeti kwa maana wakulima wako wengi. Kwa hiyo sisi tumeona tuungane na wakulima kwa ajili ya kupata kuwapatia soko wakulima. Wanapolima zao then wanajua wapi pa kuuza, kwa maana sisi tunachakata. Kwa hiyo tunawashika mkono wakulima, tunakuwa pamoja kwa kuongeza thamani zao la alizeti.
Na wakati natazama msingi wa kuanzishwa kwa kiwanda hiki, nimefahamu ya kwamba msingi wake ulikuwa ni BBT ndio umeweza kuanzisha kiwanda hiki. Nataka utupitishe ilikuwaje ama BBT inahusika namna gani katika kuanzisha kiwanda hiki?
Kiufupi BBT umetukuta tuko safarini. Safarini kwa maana tumethubutu, then ikawa ni kwamba wachukua wale vijana ambao tayari wanaajiri wenzio, then sasa waongezee nguvu ili wapanue wigo. Kwa hiyo ndipo 2023 wakati inaanzishwa BBT, nadhani sisi tulikuwa ni miongoni mwa vijana 7 ambao tulipata kufaulu vigezo na kwenda kufanya uzinduzi Chinangali Dodoma, na tulikuwa na Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo tulifanikiwa kwenda kufanya uzinduzi, then wakatuona sisi ni vijana ambao tumethubutu na tunaajiri wenzetu, ndipo wakatupatia kiasi cha fedha ambacho tumeongeza nguvu kwenye uzalishaji wa kiwanda chetu. Kwa hiyo toka 2023 24 mwisho wa siku mpaka hapa tuliko tumefanikiwa kwa kiasi fulani, tumepanua wigo. Hii hapa ni headquarter, lakini pia tumepanua matawi. Tuna tawi 2 Mbeya, tuna tawi 3 Tabora, lakini pia ndani ya halmashauri ya Itigi tuna matawi kama 7. Kwa almost tumejitahidi na kila tawi linaajiri vijana, akina mama. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, tunamshukuru Mungu.
Awali unakuwa ni miongoni mwa vijana ambao BBT imewatambua na kuwashika mkono na kuwawezesha kiasi cha fedha kwa ajili ya kunyanyua mitaji ambao wako nayo. Ilikuwaje kipindi kile?
Of course unaweza kusema ni kwa neema, ni kwa neema kwa sababu wanasema ukianza safari watu wanakuona. Kwa hiyo mpaka kuja kuonekana na vigezo, vigezo ndio vinakubeba, lakini lazima uanze safari kwanza. Lazima uthubutu, ujitoe, mwisho wa siku vigezo vitafiti kwa sababu vijana tuko wengi. Inawezekana tuko wengi, lakini kama ukithubutu na watu wakakuona, mwisho wa siku online matangazo yalipotolewa, BBT imeanzishwa, tukafanya application, tukafanikiwa kuwa na vigezo ambavyo BBT ilikuwa inahitaji vijana ambao tayari wanajishughulisha na mradi uzalishaji, mambo ya mazao. Kwa ndipo sasa tukafanikiwa kuingiza kwenye vigezo kwamba tumeajiri wenzetu, lakini pia tunaongeza thamani kwenye zao la alizeti.
Kutokana na mafanikio haya ambayo umeyapata, unaizungumzaje BBT kwa ujumla?
Binafsi naiona BBT kama ni suluhu ya upande wa vijana, kwa sababu vijana wengi wanahitaji ajira. So ukifanikiwa kumnyanyua kijana mmoja, manake nyuma yake kuna mnyororo wa watu wengi, ikiwemo binafsi, familia yangu, lakini pia watu wanaonizunguka, kwa sababu kupitia BBT ukimgusa mmoja manake umegusa vijana wengi, umegusa kina mama wengi, kwa manake umeweka damu kwenye mwili mmoja ambao umesambaza damu sehemu nyingi. Kwa hiyo kijana mmoja mwenye nguvu akifanya jambo, mwisho wa siku unajikuta umegusa watu wengi kupitia kijana mmoja. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni suluhisho kubwa, na ni serikali imejaribu kuona mwiba uko wapi na imeweka dawa. Kwa hiyo najaribu kuona kwa namna ipi vijana wengi wakifikiwa na vijana wakithubutu. Hapa sehemu ziko mbili. Upande wa vijana wajitoe, wasisubiri kila kitu kiwakute. Lazima waanze safari. Katikati ya safari ndipo serikali ikiweka mkono wake, naamini kabisa tutaongeza nguvu, kwa maana mimi nalipa kodi, lakini pia nalipa ushuru, lakini pia nalipa mishahara watu wengi. Kwa hiyo kijana mmoja akifanikiwa kwenye eneo moja, maana yake wengi kwanza atawafundisha. Mimi na train vijana. Na train vijana wote, kwa mfano kwenye matawi yangu na hapa pia na wa train vijana kuwa sehemu ya uzalishaji. Kwa hiyo kijana mmoja naambia baada ya miaka 5 yeye awe na kiwanda kama mimi. Kwa maana yake mbali na kupata mshahara, mimi na wa train wakeki faida. Kijana mmoja akiwa na discipline, kijana mmoja akiwa na discipline upande wa fedha, akajifunza namna kuwekeza, kwa sababu mimi mwenyewe nilijifunza kwa watu. Kwa hiyo naamini kabisa BBT ni suluhisho. Naamini serikali ikifanikiwa kuwagusa vijana wengi itakuwa imetoa tiba. Hichi kilio cha ajira hakitokuwepo. Kwa mfano mdogo mimi nilikuwa mwalimu, lakini leo hii naajiri wenzangu. Kwa hiyo najaribu ku discourage kwamba kujiajiri ndio kunafanya watu tuache milio mingi. Tusiwe na tunalalamika, kwa sababu kulalamika hakusaidii. Ukiwa fanikiwa kufanya jambo dogo na watu wakakuona, wakakuongezea maarifa, wakakuongezea nguvu, naamini safari haitakuwa kwenye kulalamika tena.
Naam, tuwafahamu ya kwamba kuna wakulima wengi hasa kwa tutazungumza swala zima la alizeti, tutazame wakulima ambao wanafanya kilimo cha alizeti, na ukitazama malengo yao hawataki kuishia katika ukulima tu wa alizeti, wanatamani siku moja waje kuwa na kiwanda, hata kama si kubwa kama cha kwako, hata kama ni cha chini, lakini bado wanaendelea kujitafuta. Namna gani unawashika mkono wale wakulima ambao mtu anaweza akapata gunia zake 2, 3, 4, 5 na akaja hapa akawa anahitaji naye akamue awe ni miongoni mwa watu ambao wanauza mafuta kutokana na kile bidhaa ambayo yeye anailima katika shamba lake?
Sisi tunawapa uhuru watu kwa maeneo matatu. Cha kwanza kujifunza, kwa sababu knowledge ndo namba moja. Lakini pia patience, mtu mwenye shauku ya kujifunza ndipo sasa tunashirikiana naye kwa namna nyingi. Kwa mfano let's say tuseme wakulima wengi wanaolima alizeti, tunasupport mpaka nguvu shambani ili mwisho wa siku walete mbegu kwa wingi. Lengo ni nini? Kuwafanya wakue, kwa sababu mtu akikua maana yake anaongeza value. Kwa hiyo wakulima sisi kwetu ni mtaji, lakini mbali na mtaji tunashirikiana nao kwenye kupeana mawazo, kupeana hata support ya kifedha, mwisho wa siku mpaka navuna analeta zao kwetu. Kwa hiyo tunashirikiana kwa karibu. Bila mkulima sisi hatupo. Kwa hiyo sisi kwetu mkulima kadri anavyokuwa kwetu sisi ni mtaji. Yeah.
Na achilia mbali yule mkulima anakuja anauza malighafi, kwa maana anauza alizeti. Lakini vipi kwa yule ambaye anakuja na magunia yake anahitaji umkamulie? Hapa huwa mnafanyaje?
Yeah, kuna wateja wa aina tatu. Kuna mwingine anakamua anataka mafuta yakauze kivyake, lakini pia shudu atuuzie. Lakini kuna mteja mwingine yeye ni matumizi ya nyumbani. So kuna watu wa aina tatu. Kuna mabroka wale ambao tunawasupport mpaka mtaji ili wakatuletee mbegu kwa wakulima. So yote hayo ni watu kwenye kufanya ili sisi tukue, kwa sababu sisi hatuwezi kukua bila wao na wao hawezi kukua bila sisi.
Kwa hiyo tunaamini kwenye kuongezana thamani. Kwa hiyo mtu anakuja na kununua ile lese 5, 10, anahitaji kukamua ile mafuta akauze yeye kama yeye, tunamruhusu. Lakini mwingine anasema mimi nahitaji tu nishamaliza kukamua nipatie fedha ili niende mzigo mwingine. Pia tunawapatia fedha. Kwa hiyo tunaona watu kama aina tatu. Kuna mabroka, kuna wakulima, lakini pia kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wao wanakusanya mzigo then wanakuja kwetu. Kwa hiyo wote tunashirikiana nao.
Unaonaje kuona kitendo hiki ambacho serikali mara kadhaa amekuwa akizungumza kwamba watu wawe wana, yani kuambia Watanzania wasiwe wanauza malighafi nje ya nchi bali wauze bidhaa ambazo zinatokana na malighafi. Kwa namna moja ama nyingine umeitikia kauli hii ya serikali ya kuto kuuza malighafi nje na badala yake umekuwa ukizalisha kwa malighafi za Tanzania na unauza bidhaa. Hili unalitazama namna gani kuunga mkono kauli ambayo serikali mara kadhaa amekuwa akizungumza?
Nchi yote ikitaka kukua kiuchumi lazima ifanye industrializations, lazima isiuze mazao ghafi, i-process, i-add value. Kwa hiyo sisi tumeunga mkono na tunaunga kwa lese tuseme gunia la alizeti linauzwa shilingi 70,000, lakini ukishali process unapata mafuta, mafuta tunauza shilingi 80,000, lakini bado unapata mashudu ambayo ukiuza almost inafika 100,000. Kwa hiyo unaweza ona gap. Kuuza malighafi maana yake unamtengenezea mtu kwanza ajira, mtu mwingine baki nje na nchi yako. Lakini pia unakuwa umepunguza nini? Umempa utajiri. Yaani umempa ajira, umempa utajiri. Lakini pia sisi mafuta hapa ndani pia nchini hayatoshi. Kwa maana yake ni nini? Uwepo wa viwanda ni chachu ya kimaendeleo.
Unajisikia fahari kiasi gani kuona kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wamewezeshwa na BBT lakini wametoa ajira kwa vijana na hata ambao si vijana?
Yeah, mimi na feel proud kwa sababu kuwa Mtanzania na kushiriki kwenye game, na hii inaita game, kushiriki kwenye game la ujenzi wa uchumi ni game. Kwa kuwa miongoni, kwa kifupi tu najaribu kuambia vijana wenzangu waanze na hatua ndogo. Mwisho wa siku na wenyewe tuwe wengi, kwa sababu ukiwa wengi maana yake ubunifu unakuwa mwingi. Mwisho wa siku unakuwa umeshiriki positively kufanya mageuzi. Mageuzi ni sisi na sisi ni sehemu ya mageuzi. Kwa kifupi mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Siwezi kusema nijisifu mimi kama mimi. Namshukuru Mungu kuwa sehemu ya kuthubutu, lakini pia kufanya kitu kikaonekana, kikagusa watu, kikagusa jamii, kikawa ni sehemu ya ushiriki positively, kwa sababu kushiriki kuna aina mbili. Kushiriki kwa kutazama, lakini kushiriki kwa kuengage positively. Kwa mimi nashukuru Mungu nimethubutu, ni hichi kidogo ambacho nimefanya, na naamini after 5 years to come naweza nikawa nifanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu hata mbuyu ilianza kama mchicha. Yeah.
Vijana wale wengi, nidhamu katika fedha inakuwa ni mtihani. Kijana akishapata fedha, baadhi yao sasa wanaona kwamba sasa hapa huu ndio muda wa kuweka heshima. Fulani alikuwa akinyanyasa, nanunua kitu fulani na kwenda kupita nacho ni mvuruge, yani ni muda wa kulabata. Nidhamu ya fedha, nidhamu ya muda kwa vijana unaizungumziaje ili basi kile ambacho kimekusudiwa kiweze kufanikiwa?
Binafsi nasema changamoto kwa upande wa vijana ni kukosa vision, kukosa maono, kukosa daydreams ambazo zinawafanya wao washindwe kuelewa nini cha kufanya. Kwa mfano mdogo, ukiwa una hasira ya kuona ufanye mageuzi, lazima uwe na discipline. Discipline ni principle, lazima uwe na principle ambayo inakuguide. Kwa mfano fedha inaishi kwa watu wenye nidhamu. Ukikosa nidhamu na inakukosea nidhamu. Kwa kifupi upande wa vijana tu, ukitaka kufuata njia ya mafanikio, lazima cha kwanza ujifunze kuwa na nidhamu ya fedha, kwa sababu ni fedha inaishi kwa watu wenye nidhamu unaoiheshimu. Kwa hiyo jambo lolote lile upande wa fedha lazima ujengee nidhamu, lazima ujifunze namna ya kutengeneza pesa iitwe pesa, kwa sababu pesa haifukuzwi, pesa inategwa. Ukishaitega lazima uitengeneze mazingira tena itege tena. Kwa mfano mdogo tu, mimi nianzisha hapa 2020 kiwanda cha alizeti, lakini leo hii na matawi mengi. Maana yake nini? Natengeneza mazingira ya fedha izae fedha, sio fedha itumike. Ukipeleka kwenye kuonesha maonesho kwamba mimi ni nani, mwisho wa siku fedha inadumbukia na hutoiona. Mwisho wa siku utajikuta kwenye madeni, mwisho wa siku hata wale ambao ulikuwa unataka kuwafurahisha watakushangaa tena. Mwisho wa siku haupo kwenye game. Kwa hiyo cha msingi kwa upande wa vijana ni ukifuata njia ya mafanikio lazima uwe na discipline, uwe na nidhamu upande wa fedha, lakini pia kujifunza. Kila siku ni kujifunza. Elimu ni kama maji, kila siku lazima unywe, ujifunze kwa waliofanikiwa. Kwa hiyo naamini kwenye kujifunza zaidi ili kujenga future yako. Hivyo kijana kujiandaa kuja kuwa bilionea au milionea ni lazima uingie kwenye process. Process yenyewe ni kama hivi, ujinyime, saa nyingine usilale, lakini uwe sehemu ya kwenye track ya kutimiza malengo makubwa.
Haya, ili upate mafanikio ni mchakato.
Kijana lazima ufanye michakato ili mambo yako yapate kwenda vizuri kabisa. Lakini pia amesema ya kwamba fedha ni mitego. Kupata fedha ni mitego. Tazama unaweka mtego wa namna gani, mtego ambao vijana kwa lugha yao wanasema mtego, kwa mtego huu ambao umeweka utatusua ama utafeli. Yote hayo yatawezekana kama ukiwa na nidhamu katika swala zima la fedha. Nimekuambia niko hapa Singida Ngaa, ni kiwanda cha uchakataji wa alizeti na kuna ajira kadhaa ambazo zimetolewa katika eneo hili. Kijana Haji Ngaa aliwezeshwa na BBT, lakini pia akawa na nidhamu, akaweka mitazamo, akaweka malengo yake, na hii leo bado anaendelea na ana matawi zaidi ya mawili katika maeneo mbali mbali, na matawi hayo yametoa ajira kwa vijana na hata wale ambao si vijana, wake kwa ume. Yote hayo yanawezekana. Tuzungumze na wale ambao wamenufaika kwa namna moja ama nyingine na uwepo wa kiwanda hiki katika eneo hili la Itigi hapa wilaya ya Manyoni katika mkoa huu wa Singida. Kuna namna ambavyo nao pia ule mnyororo wa BBT nao umewakuta, japo si kwa moja kwa moja, lakini pia nao ni miongoni mwa wanufaika. Kipindi hewani ni Kesho Bora na hii ni TBC1, ukweli na uhakika.
Aya, twendeni shambani.
Kwa jina naitwa Mariam Philip au Mama Ulumbi. Nipo hapa katika kiwanda cha Ngaa, pia ni jirani karibu na kiwanda hichi. Namshukuru sana Haji Ngaa kuniletea fursa ya kazi. Nipo kama mama usafi, nafanya usafi katika mazingira haya ya kiwanda. Pia ni operator hapa katika filta kuchuja mafuta. Hizi ndio kazi zangu za hapa mashineni. Pia nashukuru hata kwa kuleta hii kama fursa ya kazi, maana mimi nilikuwa mama wa nyumbani. Baada ya kuwa na kiwanda karibu hii hapa kwa Haji Ngaa, kaniwezesha kipato, pia hata kuwa na familia yenye uhitaji kama kusomesha, na ananipatia mshahara mzuri. Namshukuru sana. Naishukuru BBT kwa kumwezesha Haji Ngaa hapa katika kiwanda. Pia amenipa fursa hata kuwezesha familia yangu. Imenipatia kipato, watoto wanasoma kwa amani, pia hata kuajiri watoto wengine ambao wametoka kwenye familia yangu kwenda familia katika kiwanda kingine cha Haji Ngaa. Naishukuru sana BBT kuniletea fursa ya kazi.
Nimetokea mkoa wa Tabora hapa, nimeitwa kuja kufanya kazi kwenye kiwanda. Pia tunanufaika na kiwanda hiki. Tunafanya kazi, tunapata mshahara mzuri, tunaenda kusaidia wazazi wetu nyumbani. Yeah. Pia tumekuja hapa vitu vingine hatuelewi, tunafundishwa mafunzo ya ufundi kutengeneza mashine. Sasa hivi najipanga, nategemea nioe kwa sababu kupitia hii fursa ya kiwanda tunamshukuru sana.
Kwa ujumla kiwanda hichi kinatusaidia sana kama sio wajasiriamali. Tunachukua mabaki ya alizeti ambayo imeshakamliwa, walioishachuja, kwa hiyo na sisi tunatumia kwenda kuyatengeneza, tunapata riziki. Maisha yangu kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, riziki inapatikana, sio sawa na mtu anayekaa bure. Maisha yanakuwa tu ya kawaida kama mama wa nyumbani.
Mimi nashughulika na wateja, kwa maana hapa tuna wateja tofauti tofauti. Kuna wateja wanaokuja kukamua, kuna wateja wanaokuja kununua mafuta, kwa sababu mafuta hapa tunauza jumla jumla na reja reja. Fursa ya kiwanda hiki ni ajira. Cha kwanza ajira. Tunafurahi vijana kwa kupata hii ajira, kwa sababu hata ongezeko la vijana wa mtaani linapungua. Tunajipatia ajira, tunaweza kuendesha maisha yetu. Tunaiomba serikali yetu pendwa iendelee kuwekeza kwa vijana wenye uthubutu ili waweze kuendesha maisha yao.
Naitwa Christina Lazaro. Namshukuru Mungu kupitia kiwanda hiki cha Ngaa, kwa kweli ninafanya mimi ni mama antilie, nauza biashara zangu. Namshukuru Mungu naendelea vizuri, inanipa maisha, naendelea kulea watoto wangu, natunza watoto wangu kupitia kiwanda hiki. Kwa kweli ninashukuru.
Nawahamasisha wamama kama mimi wajitahidi sana, kama hatuna elimu, kama hauna elimu, lakini bado kuna fursa zingine zinatokea. Tujitahidi kufanya kazi kwa mikono yetu, kwa nguvu zetu, ili tuwalee watoto wetu na familia kwa ujumla. Naiambia serikali kwa kweli iangalie vijana wa sasa hivi, wawape hata sehemu, waweke viwanda, wafanye nini ili watoto wa vijana wetu wajipatie sehemu ya kujipatia riziki kuliko kutembea mitaani.
Aya, twendeni shambani.
Safari moja huanzisha safari nyingine. Uwepo wa BBT ama BBT kuwawezesha vijana kufungua viwanda kama hivi kwa sababu ya kutoa fursa ya ajira kwa watu mbalimbali, kama ambavyo wanashuhudia mzigo umefika hapa, na bila shaka alinufaika si mkulima peke yake, kuna watu wengi. Mwanangu, inakuwaje? Kula tano. Shwari. Unazungumza moja kwa moja na TBC kupitia kipindi cha Kesho Bora. Tutatazama namna ambavyo BBT wamemwezesha kijana na wamefungua kiwanda namna hii, lakini tunaona namna ambavyo mnyororo wa thamani unakuwa umekwenda mbali zaidi na kila mmoja anapata ajira. Hili unaizungumzaje na ajira ambayo umepata kutokana na mtu kufungua kiwanda hiki hapa?
Ni nzuri vizuri kwa sababu ya kufungua kiwanda hiki tunapata ajira mbalimbali, kushusha mizigo, kupakia na familia zetu zinaishi kutegemea kiwanda hiki.
Unawaambiaje vijana sasa kutumia fursa kama hizi?
Asikae tu mitaani tu, muda mwingine anakuja kuishughulisha mdogo mdogo hivyo hivyo, maisha yanaendelea.
Wito wako ni upi kwa vijana wengine kuchangamkia fursa ambazo BBT wamekuwa wakizitoa kuwawezesha vijana kwa elimu, mikopo, mitaji ili kujiwezesha namna hii? Nini ambacho unaambia vijana sasa fursa zikipatikana kama hivi, kuwa na nidhamu kwa kile ambacho walikuwa wamekusudia?
Ni kupambania tu fursa ambazo zinatoka. Kufuatilia na kupambania kama zinatoka fursa, jua tunafanyaje ili endelee kufanya mambo mengine. Kama ndio kufanya biashara, fanya biashara, maisha mengine yaendelee.
Naona umeleta alizeti hapa, kutoka wapi mpaka hapa?
Mimi kwanza kwa jina mimi naitwa Ayubu Abdalla, ni mzalishaji mdogo mdogo kwenye hichi kiwanda. Ninatoka kijiji kimoja kinaitwa Kitalaka. Huwa tunanunua nunua alizeti tunaleta hapa kwa ajili ya kukamua kamua. Ndio.
Unaposema mzalishaji mdogo, nini hasa ambacho unamaanisha?
Namaanisha hivi kwa sababu sisi ni wanunuzi wadogo wadogo ambao tuko kwenye hichi kiwanda. Kwa namna ya tajiri wetu huyu kidogo anajaribu kutupiga tafu kidogo kwa namna ya kutupa kamtaji kidogo. Kwa hiyo akitupa kamtaji kidogo tunaenda huko kijijini tunanunua nunua tunakuja tunapata riziki na sisi. Kwanza mimi ni shukuru kwa fursa ya vijana ambavyo huyu kijana amechukua hatua, ameweza kutengeneza kiwanda hichi, lakini pia bado anahitaji kupewa ushirikiano kwa sababu ukiangalia kwenye eneo la mafuta bado tunajaribu kuzalisha, lakini masoko pia yanaweza kutusumbua. Tupate masoko mazuri, yapewe ushirikiano hata na serikali ili aweze kufanya vizuri zaidi. Na vijana pia waige pia kutoka huyu kijana, maana huyu kijana tayari amepata namna ya kuweza kufanya hichi. Kwa hiyo amekuwa ni namna ambavyo ameonyesha uwezo mkubwa, na vijana waige basi ili tuweze kwenda zaidi.
Na nini unawaambia BBT kwa hiki ambacho amefanya kwa kijana mpaka hii leo mnanufaika wengi?
BBT nawaomba kwa vijana waweze kuwapa ushirikiano, wawape ushirikiano mkubwa vijana ili waweze kufanya vizuri zaidi. Ndio.
Na vijana wenyewe unawaambia nini sasa?
Vijana nawaambia pia wajitoe, vijana wajitoe, wanapoona mwenzao amefanya hivi pia waweze kujitoa na wao kuweza kufanya vizuri.
Mara zote Watanzania huwa tunaambiwa tusiuze mali ghafi na badala yake tuuze bidhaa ambazo zinatengenezwa kutokana na mali ghafi. Unapokuwa unazungumzia mali ghafi, ukitazama hapa, hii ni alizeti. Ingaliuzwa hivi hata nje ya nchi ingeondoka na fursa mbalimbali, lakini kutokana na uzalishaji ambao umefanywa kutokana na alizeti hizi, hatimaye sasa tumepata bidhaa ya mwisho ambayo ni mafuta ya alizeti. Bila shaka unajiuliza kwa sababu gani serikali mara kadhaa huwa wanasema watu wasiuze malighafi. Umetazama mnyororo wa faida ambao unatokana na uzalishaji wa malighafi hizi. Alizeti hizi zimetoa ajira kwa watu mbalimbali mpaka hii leo yamepatikana Mafuta haya, lakini pia haishii kwenye mafuta tu, hata mafuta haya ambayo yametokana na alizeti hizi pia nayo yametoa ajira na yanaendelea kutoa ajira kwa kada mbalimbali, kwa watu mbalimbali, wake kwa waume, wazee kwa vijana, wote wanapata ajira kutokana na mafuta haya. Hapa nipo Singida Ngaa. Mafuta haya yamezalishwa na Mtanzania, kijana ambaye chimbuko lake limetokana ama amepewa nguvu na BBT Project 1. Bila shaka nawe hapo ulipo kijana, nafasi unayo kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo serikali ambayo imekuwa imezitoa ama wanazitoa kwa ajili yako, ili unapopata wewe bila shaka unawatazama na vijana wengine, basi vijana wengi kwa hakika nao wanakuwa wanapata ajira kwa namna moja ama nyingine. Kutoka hapa Itigi katika eneo hili la Oyster Bay, wilaya hii ya Manyoni katika mkoa huu wa Singida, mimi ni Maulid Kambaya na hii leo Kesho Bora kutoka hapa tunaweka nanga. Juma lijalo tutakwambia tutakuwa wapi kuangazia fursa ambazo vijana wanakuwa nazo kupitia BBT Project 1, lakini pia kupitia kilimo, ufugaji, uvuvi na mengineyo mengi ambayo yanawahusu vijana. Endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika, kwani yapo mengi mazuri ambayo yanafuata.